Cheza hujacheza, makofi haupigi na kushangaa. Inua mikono yako juu. Patia Yesu makofi mazuri. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Inamisha kichwa chako mbele za Bwana. Roho yako imwabudu Mungu. Hakuna kama wewe, sijaona Baba kama wewe Baba. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, sijaona Mungu kama wewe. Baba. Oh. Hakuna kama wewe, sijaona Mungu kama wewe Baba. Hakuna Baba. Oh. Hakuna kama wewe, sijaona Mungu kama wewe Baba. Sijaona Mungu. Rebo sakatala bagara. Reketelebe shitala mama mama. Rapu saraba yandara boshekere bosika. Oh. Baba. Baba. Wewe ni Bwana. Msaada wangu ni wewe Bwana. Baba Bwana. Kimbilio la moyo wangu ni wewe Bwana.
Angalianga wewe, omba tu. Kuna vile Mungu anakuonanga wewe, sio vile watu wanakuona. Kuna vile Mungu anakuchukulianga wewe, sio vile watu wanakuchukulia. Watabaki wakisema tu, lakini Mungu atabaki akiwa Mungu wako. Kwa dakika moja katika ile wingu, nataka ufanye ombi, tumwambie Bwana njoo unisaidie tu. Nataka tutamke haya maneno kutoka kwa spiriti yako. Mwambie Bwana, ninaomba tu ibada hii unisaidie. Kuna wingu nalisikia nyumba hii, angekuwepo mtu hata mmoja tu anaweza kugusa hili wingu, maana limeshuka wingu nyumba hii. Tumekaa na watu sana tangia Jumatatu mpaka jana. Ruhusu roho yako ihudumiwe leo. Tumekaa na watu sana siku sita. Leo umekuja kwa nyumba ya Mungu. Fungua roho yako itoke kwenye vikao vya watu. Roho yako imsongee Bwana asubuhi ya leo, akapande mbegu za kiungu katika nafsi yako, ili maisha yako yawe na matokeo yanayomtukuza Mungu. Hey! Kuna Mungu kama wewe, kuna Mungu kama wewe, kuna Mungu kama wewe, kuna Mungu kama wewe. Oh. Apatikane mtu ambaye ako tayari kupokea kile Mungu ameweka kwa ajili yako. Vua title zako, vua majina yako mnaotajwa na watu kule nje, na ukajiambie, Baba yangu, nimekuja miguuni pako, nimekuja miguuni pako asubuhi ya leo, ninako tayari ukafanya vile unavyotaka katika maisha yangu. Yes. Mungu anangojea utayari wa moyo. Moyo wako ukiwa tayari kupokea, Mungu ataweka vitu katika maisha yako ambavyo matokeo yake yatawashangaza wengi. Jiachilie mbele za Mungu, ondoa mawazo ya watu katika akili zako. Daudi alipigania mji wa Keila zaidi ya mara tatu, mara nne. Na siku ya taabu ya Daudi akamuuliza Mungu, ninaenda kukimbilia mji wa Keila, je, watu wa Keila watanificha ili Sauli asinipate? Mungu akamwambia Daudi, Keila haitakuficha, ondoka. Jiachilie kwa Mungu. Watu wanaweza kukubadilika, watu wanaweza geuka. Moyo wako fungulia Mungu asubuhi ya leo. Ibada isiwe ya kawaida kwako, siku ya leo isiwe ya kawaida kwako. Utayari wa moyo unachochea Mungu kufanya kitu. Utayari wa moyo unachochea Mungu kuweka kile ambacho amekusudia katika maisha yetu. Oh, yes. Naiona neema nyingi leo. Naiona neema nyingi leo. Watu wakae tayari sasa. Ibada hii si ya kawaida. Kile kinakuja kuachiliwa nyumba hii ni kikubwa. Ile mbegu imebebwa leo na anayepanda ni kubwa. Fungua moyo wako asubuhi leo. Kile kinakuja na kusikia tu, nasikia sauti ya mgurumo wa zile container ambazo zimebeba package ya ibada hii. Kile kinakuja kuwekwa kwako leo ni kikubwa. Panua nafasi yako. Hey! Rebo sakatara bozaya. Makatara boseke rebeyanda la bozika. Repo sakata bokorobosika. Renderele shikata bozaya. Makatara bosakakaka. Ribosatara boyanda la bozaya. Reketere beshika ya mama.
Ukiwa na nguvu za kusimama, simama tu. Inua mikono yako. Tuko mbele ya mfalme wa wafalme. Nasikia wingu. Kile Mungu amepeana, kile Mungu anaenda kupeana hii nyumba leo. Kile Mungu anaenda kupanda kwa spirit yako leo. Mwanangu, I want to open your heart without any reservation. Because I can feel the Lord. I can feel the Lord. Naweza kusikia kile kinakuja leo. Inua mikono yako kabisa, funga macho yako. Daddy, tuko tayari. We are ready. Huh? We are ready now. We are ready that you speak to us now. Saka kaka kaka. Rebose terebesaka. Tuko tayari. Kuna kitu. Watu wa nyumba hii Mungu anawapenda. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Kila Mungu ametubebea leo. Kila Mungu anabeba kwa ajili yako leo. Stupid, stupid, stupid. Hebu inua mikono yako, fungua moyo wako sasa. Jesus. Yesu, tunakuhitaji wewe nyumba hii. Tunakuhitaji nyumba hii. Tunakuhitaji nyumba hii baba yangu. Tunakuhitaji nyumba hii. Tunakuhitaji nyumba hii. Tunakuhitaji nyumba hii. Tunakuhitaji nyumba hii. Jesus. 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 Kuna mtu anasema Mungu usiniache leo. Kuna mtu anasema message yangu iwe ya, message ya leo iwe yangu. Kuna mtu anasema today is Jesus. Kuna mtu anasema let the prophet of today speak to my spirit. Kuna nafsi ina njaa na kiu ya kunywishwa, ya kulishwa leo. Kuna mtu moyo wake unasema let the prophet of today speak direct to my needs. And that's what the Spirit of God is going to do now. It's going to handle your issues today. It's going to speak to your situation today. He is omnipresent, omniscient God, omnipotent God. Father, nasikia wingu nyingi sana, sijui kama kuna mtu, hata kama ni mmoja, hata kama ni mmoja, hata kama ni mtu mmoja, hata kama ni mtu mmoja tu, amevua shughuli za wiki, amevaa neema ya Mungu. Hallelujah. Father, we thank you. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit. That as we sit down again this morning, we are ready to receive from you. I pray that let your will take place now. Let your will take control. Let your spirit direct every step of this service. We surrender to you. We pay all our allegiance unto you, my Father. We are ready, God. We are thirsty. We are hungry. We are yearning to eat from your table this morning. And I pray that your spirit take over now. Let your spirit control everything now. We submit to you all our mind, spirit, soul, and body. And Father, we are willing to listen to what you want to speak to us. Anoint your servant once more.
Let your spirit flow through his lips, my Father. Give him utterance to speak. Use him, oh God, to deliver what you have prepared for your church. Father, we are willing to listen to you. We take captive every power, every imagination, every thought, every mind, every principalities, every satanic authorities against this service. And we render them powerless now. In the name of Jesus, I speak judgment over every powers of the enemy. In the name of Jesus Christ. I pray, Lord, let your spirit take over. Let your spirit control now. In Jesus' name. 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 God bless you, good people. You can be seated. We are just within our time. We are just within our time. Tuko kwa masaa mazuri. Na asubuhi ya leo roho yangu inamfurahia Mungu kwa sababu katika generation ya leo maisha yamekuwa ni sio kitu cha kuchezea, maana watu wanakufa tena kwa kuvuta hewa tu ambayo imechafuka na virusi ambavyo wanavitaja kwa majina, lakini Mungu amekupatia hewa ambayo ni safi. Sema amen. Inua mkono wako na maneno useme nimebarikiwa. God bless you. Karibu sana. Kama nilivyowaambia katika ibada ambayo imemalizika na wiki nzima, tumeheshimika sana kuwa na ndugu yangu, rafiki yangu, co-worker mwenzangu katika huduma hii ya Shalom, mtu wa Mungu ambaye ninampenda na mheshimu sana. Tunafanya kazi naye kama marafiki wakubwa, tunaheshimiana, tunapendana sana. Reverend Muteke kutoka Mombasa. Before nimlete, nataka nitambue uwepo wa Pastor Ndorobo, kama nafikiri nimetaja vizuri. Simama tu Pastor, utupungie tu kwa sababu ya muda. Pastor Ndorobo ametoka Mombasa. Thank you so much, Pastor, tunatambua uwepo wako. Hapo chini ya mzee na amekuja jana kwa sababu ya masomo ambayo tunaanza kesho. Karibu sana Pastor, tunakupenda sana. Tumekuwa nao jana tukawa na muda mzuri, na akasema ameahidi atakuwa kwa ibada leo, alafu kesho tunaingia class. Amen. Mwalimu wangu aliniambia, if you stop learning, you stop growing. So we are back tomorrow in class because we want to grow. Na mimi nikaongezea, maana a good student ukisoma una extend. Nikasema anyone that is ahead of you is ahead of you because he knows what you don't know. Variation in knowledge gives you position. Hallelujah. Mtu ambaye anakushinda kuna kitu anajua hujui. The day you discover kila amejua, mnakuwa on the same level ground. We are very privileged this morning. This is not just an opportunity, it's a honor for our dad kumwachilia huyu mtu wa Mungu ambaye ana kazi nyingi. Yeye ndiye anasimamia Shiloh TV. Mkisikia akisema Kisumu, Webuye na maeneo yote ya Kenya tumefika, yeye hiyo ni sauti yake. Nabarikiwanga sana na sifa anaposifu, afadhali nisisikize kitu kingine. Kama unaweza sikia Bishop akiimba utasikia ndani yake. Sisi ni watoto wa Bishop Wafula, hata ukikata damu itoke. Itatona tu ikianza na WAFULA. Sema amen nzuri. Kama we pia ni wa Bishop Wafula, piga makofi mazuri. Ninampenda na nilimuomba jana nikamwambia kwa sababu umekuja na wewe ndugu yangu, na umetoka headquarter, mimi nilikuwa huko miezi kama 3 imepita. Ninafikiria kuna vitu vimefanyika fanyika kama nimeenda, atupatie update. Amen. Inawezekana leo akitoka kwa ibada tutakuwa tumekaribia the information yenye iko Mombasa almost hapo penye wako leo, kwa sababu ametoka kwa hiyo meza. Amen.
Mimi naona kama niko kwa Catholic, hawa si washirika wa Shalom. Amen zenu zinakuja kama zimejikunja tu. Amen. Oh, mnavuna mahindi. Sasa ni kushiba. Kama uko sawa sema amen. Hebu iongeze ki Nigeria. Hebu ongeza ki Nigeria. Hiyo inabadili sana. Sema amen nzuri. Amen nzuri. God bless you. Basi Reverend, karibu sana. Nataka nichukue nafasi hii, tunaweza kusimama tumheshimu nabii wa Mungu anapokuja. Baba, hii madhabahu ni yako. Ufanye kile Mungu amekutuma ufanye bila chochote kukuzuia, na Mungu atakubariki sana. Unganisha mikono yako vizuri kwa nguvu nyingi tunapokaribisha Reverend Mteke utusaidie.
Hiyo makofi kama niko Bwana Yesu, naomba iongezeke na mikono inainuliwa juu. Yesu anapewa shangwe na vigelegele. Hallelujah! Amen. God bless you so much. I'm really, really, really excited to be in Bungoma. This is my very first time kusimama katika madhabahu haya, na ni neema kubwa na ni heshima kubwa. Naomba ukaweze kuketi. Asante sana Reverend. Ninakupenda sana na ninakuheshimu na ninaheshimu mafuta yaliyo juu yako. You are my role model. We haujui, lakini nakufuata sana. Kuna kitu ninasoma kutoka kwa huyu mtu wa Mungu sana. Muzidi kumpenda, muzidi kusimama na yeye, muzidi kumuombea. Ako na maono makubwa, anaenda mbali sana sana sana. Usiruhusu roho yako imzoee hata kidogo. Vile alivyokuwa jana sivyo alivyo leo, na sivyo atakavyokuwa kesho. Haleluya. Pokeeni salamu za mtumishi wa Mungu Bishop Wafula kutoka Shalom Miracle Church Mombasa. Huyo ndiye baba yangu, ninafanya kazi na yeye. Amenilea, amenitunza, hata vile nilivyo tu ni spirit ya huyo baba. Ndiye founder wetu wa Shalom Miracle Church ulimwengu mzima, and he is also the director of Shiloh Television Network. Amenituma huku kwa kazi kwa ajili ya training ya wachungaji, kwa sababu mbali na kuwa mchungaji kule Mombasa, vile vile niko na ofisi ya National Pastors Coordinator. Mimi ndio ninasimamia mambo ya wachungaji Kenya nzima, kushughulika na mipango yote ya masomo, ma conference, na hivi karibuni mtasikia tukienda tena Mombasa kwa sababu ya mikutano mingine. Amen. It's my first time to be in Bungoma and I'm really excited to stand in this pulpit. Na kabla sijaendelea, naomba usimame tuweze kuabudu Mungu. Napenda kuabudu kwa dakika 2-3. Uwepo wa Mungu uko hapa. Waimbaji, kama mko tayari, we want to worship the Lord. Nyosha mikono yako juu, inua uso wako kuelekea juu kwa Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Fungua kinywa chako. You are the Lord and God Almighty. You are the King of Kings. We bow in your presence, Lord. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Haleluya. Unaweza Baba. Oh, hakuna mwingine kama wewe.
Nguvu zako Jehova, tuma neema yako Mungu, kaguse maisha yangu, kaguse moyo wangu Bwana. I am ready, Lord. I am ready, Jehovah. Use your servant, Lord, to bless my life. Oh, mwambie usinipite Bwana, usinipite, usinipite Bwana. Unapotembelea wale watu wengine, unapozuru wale wengine, Bwana usinipite. Niko tayari. Sema na moyo wangu, sema na maisha yangu. Oh, oh, unaweza. Thank you, Jesus. Pe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Naomba uweze kuketi. Fungua tu moyo wako, tarajia Bwana kusema nawe. Kitabu cha Waefeso 6 mstari ule wa 10. Ephesians chapter number 6 and verse 10. Kama umefika sema amen. Tasoma kwa lugha ya Kiswahili. Maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tarudia, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sema amen. Joshua 1 mstari wa 9. Joshua 1 mstari ule wa 9. Mungu anasema akiongea na Joshua, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kumbukumbu la Torati 31 na mstari wa 6. Deuteronomy 31 and verse 6 inasema hivi: iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Naomba uinyoshe mikono yako tena miwili, umpe Bwana sadaka nyingine nzuri sana ya makofi asubuhi ya leo. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Kabla sijaendelea kukuletea ujumbe wa siku ya leo katika ibada hii, kuna mstari katika Biblia huwa ninaupenda sana, and I call it my favorite scripture. Unapatikana katika kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 2. Biblia inasema, Ayubu ndiye anaongea akisema, najua ya kuwa Bwana unayaweza mambo yote, na ya kuwa makusudi yako Bwana hayazuiliki. Nimekuja nitangaze kwa maisha yako chochote ambacho Bwana amekusudia kukifanya, kukitimiza, hakitazuilika, hakitazuilika, hakitapingika. Hata wakijaribu hawatakuweza, hata waking'ang'ana hawatakuweza, kwa sababu Mungu anayaweza mambo yote. Haleluya. Naondoa hofu kwa anga yako, naondoa Kupinga, usibabaike, usitishike, usiogope. Mungu anasema anayaweza, anayaweza. Sio mambo kidogo, sio mambo baadhi, mambo yote, including yako, including ya nyumba yako, including ya biashara yako, including ugonjwa wako, including taabu unayopitia. Ninakuhakikishia atafanya kile ameahidi, atatenda kile amepromisa kwa maisha yako. He is a faithful God. Haleluya! Mupe sadaka nzuri ya makofi, makofi mazuri kwa Bwana. Every time nikisikia moyo wangu ni kama unashuka, huwa naenda kwa hayo maandiko yananijenga. Ayubu alipitia mambo magumu, Ayubu alipitia mitihani migumu, lakini kitabu kikimalizika mlango wa 42 anaongea maneno ya kututia moyo ya kwamba baada ya kipindi chote kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa, kuna kuendelea, kuna kufanikiwa. Mimi nakuahidi hapo umefika, sio mwisho wako. Haleluya. Wangapi wako tayari? That is not your end. Message ya leo inasema be strong in the Lord. Be strong in the Lord. Hatimaye muwe nini? Hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Haleluya. Kuna mtu leo nimekuja kuimarisha mikono yako, nimekuja kuimarisha biashara yako, nimekuja kuimarisha ndoa yako. Mahali umesikia ni kama utawacha, mahali umesikia ni kama utavunjika moyo, mahali umesikia ni kama uta give up. The Lord has sent me hapa Bungoma kwa kanisa la Shalom, niwaambie watu wake, be strong, be strong. Licha ya yote utashinda, utapenya, utainuka, utapata, utafunguliwa, utaponywa. Sijui naongea na nani, lakini kuna mtu hapa atatoka kwa ibada hii akiwa na nguvu isiyo ya kawaida. Hallelujah. Be strong in the Lord. Be strong in the Lord. Geukia jirani mwambie be strong in the Lord. Mwambie be strong in the Lord. Mwambie be strong in the Lord. Mwambie usiogope. Usiogope. Hawa wa Misri unawaona leo, masaa yao ya kukufuatafuata yamepimwa, yamepimwa. Masaa yao ya kukusumbua yamepimwa, hautawaona tena. Hivyo vigelegele viongezeke kwa Bwana, maana unakwenda kutiwa nguvu. Unajua matarajio ya maadui zako na watesi wako ni kwamba uchungu walioleta kwako uendelee kulia, uendelee kuishiwa na nguvu, lakini Biblia inasema let the weak say I am strong. Nami nimekuja nikwambia, hata kama unahisi kuishiwa na nguvu, nimetumwa mtumishi wa Mungu, nimesafiri kutoka kilomita nyingi nije nikwambie be strong, be strong. Uko karibu sana kushinda hayo maadui zako, watashangaa. Wanajua mahali wamekufikisha, hakuna atakaye kusaidia, hakuna kitakachokuokoa. Wamesahau you have a God on your side. Mungu anamwambia Yeremia, watapigana na wewe lakini hawatakushinda, lakini hawatakuweza. Kwa sababu gani? Mimi Mungu niko pamoja na wewe. Uko na Mungu upande wako, uko na Jehova upande wako. Oh my God, mawimbi yakiinuka bado uko na Mungu, bado uko na Yesu. Oh my Father, oh, uko na Mungu, uko na Mungu, uko na Mungu. Majirani wakikuacha utabaki na Mungu, majamaa zako wakikuacha uko na Mungu. Na huyo Mungu anasema watapigana na wewe, lakini hawatakuweza kabisa. Ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa
Kiroho, ukiwa ile baba yangu anapenda kuita manuki wa kiroho, wanajaribu, wanakoroga, wanangojea urogeke au urogeke, wanaweka uchawi wa biashara yako, wanangojea filisike, badala yake wanaona ukiinuka, wanaona ukiendelea. Hawakuwezi, hawakuwezi. Haleluya, haleluya. Ukiona vita imechacha, acha niwaambie, ukiona vita vimechacha, hayo sio masaa ya kugeuzia maadui zako maungo utoroke. Hayo ndiyo masaa ya kungojea uone mkono wa Bwana. Hata Mungu anamwambia Musa, waambie watu hawa wawache kulia. Haya sio masaa ya kulia, haya ni masaa ya kusonga mbele. Ambia watu watatu, be strong. Mwambie be strong. Mwambie be strong. God is on your side. Nyosha mikono yako juu. Yesu apewe sadaka nzuri ya makofi. Hiyo michezo ya mashetani imefika mwisho. Nasema imefika mwisho. Imefika kikomo. Farao alikuwa na mazoea mabaya ya kuhangaisha wana wa Mungu. Hapa ninajua kuna mtu maisha yako umekuwa ukiandamwa, kuna maroho yanakusumbua, kuna maroho yanakutatiza. Kila ukijaribu kuinuka wanakurudisha nyuma, kila ukijaribu kwenda mbele wanakuvuta huko. Masaa yamefika, leo utapata nguvu, utachomoka kwa mikono yao, utatoka, utatoka kwa mikono yao, utatoshea, hautatoshea, hautatoshea kwa mfuko wao, hautatoshea. Utapata nguvu, utainuka, utafanikiwa. Bungoma kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka. Inua mikono, sema niko tayari, sema niko tayari. Mwambie Bwana, nitie nguvu leo, nitie nguvu leo. Kabla sijaendelea, nataka nikuelezee maana ya kuwa strong ni nini. Wakati ninasema be strong, ninamaanisha nini? Oh my God, ni vizuri uelewe mambo haya. Strong inamaanisha having power to move heavy weights or perform physically demanding tasks. Kuwa na uwezo, kuwa na nguvu ya kuinua vitu vizito ama kufanya majukumu ambayo ni mazito ama kazi ambayo ni nzito. Kwa hivyo nikisema be strong, ninamaanisha utapata power. Hallelujah. If they thought you are powerless, today we are going to give you power. Na ukishapata power, you will overcome whatever was overcoming you. Sijui kama umenipata hapo. Being strong is also able to withstand force, pressure or wear and tear. Yaani wewe unasukumwa, unapelekwa, wanang'ang'ana, wanakupiga, wanakupindua, wanakupeleka kwa jambo, wewe unaendelea, wewe unaendelea. You can withstand every obstacle, every pressure, every temptation. Kila majaribu watakayokusukumia, kwa sababu utapata nguvu, hayatakushinda hayo majaribu. Mtu mmoja tu aseme haleluya. Being strong is also being well established or grounded. Hallelujah. Mtu mwenye nguvu huwa amekita. Nafikiri ni Kiswahili sawa. Hallelujah. Unajaribu kumsukuma lakini haondoki. Unajaribu kumwangusha lakini yuko pale pale. Kwa hivyo kuanzia leo utapata nguvu ya kukita kwa biashara yako. Watajaribu kuisukuma, haitaondoshwa. Utakita kwa ndoa yako, utakita kwa hiyo kazi yako, utakita kwa hiyo huduma. Sema niko tayari. Haleluya. Leo mtapata nguvu. Hata kama ulikuwa nazo kidogo, nitakuongezea. Being strong may also mean that you are not easily intimidated.
Anaambia jeshi la Sauli, leteni mtu apigane na mimi. Wale majeshi wanaogopa, wanagongana magoti, wanatoroka. Lakini akatokea kijana mmoja, oh my God, anaitwa Daudi, ambaye alikuwa strong katika Mungu wake, hakutishwa na maneno ya Goliathi. Akiongea, nitapeana nyama yako kwa mizoga. Daudi naye anasema, Mungu wangu, Mungu wangu atakuwa leo, atakuwa na nyama yako nitawapatia ndege wa angani. Kwa hivyo ukiwa strong, wewe sio mtu wa kutishwa tishwa. Haleluya. Hautahama hiyo ploti kwa sababu kuna mganga. Mganga ndiye anastahili kuhama kwa sababu uko na moto, unachoma vitu zake. Sijui kama unanipata. Refuse to be intimidated. Refuse kupelekwa pelekwa, kuyumbishwa. Magonjwa yakija, unaiambia imeandikwa, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Unakataa kutishwa na magonjwa, unakataa kutishwa na wanadamu, unakataa kutishwa na jamaa. Wakiondoka, wakikuacha, wakikutupa, unasimama unasema, afadhali muondoke, lakini nibaki na Bwana, maana ukiwa na Bwana kuna uhakika ya kushinda katika maisha yako. Be strong in the Lord. Refuse to be intimidated. Being strong, my God, also means not easily upset. Yaani wanaweza wakajaribu, lakini wewe si mtu wa kuyumbishwa. Wewe sio mtu wa kutishika. Unasikia maneno yao yanaingia huku, yanatoka huku. Wanangojea matokeo, hawaoni ile matokeo. Kwa sababu gani? Wewe hautembei na maneno ya watu, hautembei na vile ulimwengu unasema, hautembei na vile wanadamu wanasema. Unatembea na scripture, vile Mungu amesema, hiyo ndio inakaa kwako. Lakini maneno ya watu, oh my God, hayatakutisha, hayatakubabaisha kwa jina la Yesu. Hallelujah. Being strong also means not easily shaken or movable. Kuna vijana nawapenda sana kwa Biblia, wanaitwa Shadrach, Meshach na Abednego. Walijaribu kutingishwa imani yao. Mimi nasema usikubali. Usikubali kutingishwa. Usikubali kutingishwa. Usikubali kuabudu miungu mingine. Wakaambiwa msipoinamia sanamu mtaingizwa kwa moto, tena tanuru ya moto, tena utaongezwa mara saba. Wao wakasema it's okay, sisi ni watu tuko strong, tunajua Mungu wetu atatuokoa, atatutunza, atatuhifadhi, hata mkituweka kwa moto atakuja huko, na hata asipotuokoa hatutainamia hiyo miungu yako. Mimi nasema utapata nguvu, hawatakutisha na pesa yao, hawatakutisha na mali yao, hawatakutisha na majina yao, kwa sababu uko na jina lipitalo majina yote kwa maisha yako. Hallelujah. Be strong. Are you following me? Kuna mtu ananifuata? Mimi nataka leo uwe strong. Kwa nini ninasema uwe strong? Why do you need to be strong? Tusome Luka 11 ndio ujue kwa nini nina insist uwe strong. Luka 11 mstari wa 21 na 22. The book of Luke chapter 11 verse 21 to 22 inasemaje? Mtu mwenye nguvu. Mtu mwenye nini? Tusome pamoja. Mtu mwenye nini? Aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Haleluya.
Utaulindaje? You must be strong in the spirit. Kabla hawajakuja utasense katika spirit. Kabla hawajapanga Mungu atakutokea. Haleluya. Mtu mwenye nguvu avilindapo vitu vyake viko nini? Viko salama. Haleluya. Leo utapata nguvu. Hawatakupokonya afya yako, hawatakupokonya pesa yako, hawatakupokonya ndoa yako, hawatakupokonya mali yako. Vitu vyako vitakuwa salama. 22 inasemaje? Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anye silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Kukija mtu mwingine mwenye nguvu kukuliko, ndiyo ataweza kukukamata, akunyang'anye silaha na achukue vitu vyako mateka. Lakini leo ninasema wewe ndio utakuwa mtu mwenye nguvu zaidi ya maadui zako. Sijui kama umenipata. Na ukiwa mwenye nguvu zaidi ya adui yako, kama kuna kitu alichoiba, alichotoa kwa maisha yako, utamwendea, utamwambia lete mali yangu, lete pesa yangu, lete uwanja wangu, lete shamba langu. Utamnyang'anya kwa sababu uko na power kushinda huyo adui yako. That's why you need to be strong. Hautapokonywa vitu vyako, hautanyang'anywa vitu vyako. Sema nataka nguvu za Bwana. Sema nataka nguvu za Bwana. Sema nataka nguvu za Bwana. Upe Bwana makofi mazuri jamani. Ninaposema be strong in the Lord, ninamaanisha to stand firm in the Lord. Simama imara kwa mambo ya Mungu. Katalia imani yako. Katalia wokovu wako. Kuwa na principles zako. Kuna mambo ni vizuri kukataa, maana yanajenga uhusiano wako na Mungu. So to be strong in the Lord is also to stand firm in the Lord. It also means to refuse to be defeated. Kukataa kushindwa. Watu waliookoka wako na roho ya Mungu, na roho ya Mungu si roho ya kushindwa. Haleluya! Kataa kushindwa, pambana, pigana vita vyako, usiogope vita. Wewe ni mwanajeshi wa kiroho. Wakija wewe pambana na wao, maana maandiko inasema hata vita si vyako, vita ni vya Bwana. Watakuja kwa njia moja, lakini Mungu mwenyewe atawatawanya kwa njia saba. Pambana katika maisha yako. To be strong in the Lord also means never giving up despite all the challenges that you may go through. Wapendwa, majaribu ni lazima yakuje. Ulipookoka, sikiliza hii, ulitangaza vita na shetani. Ulipookoka, ulitangaza uadui na ulimwengu wa giza. Kwa hivyo wako na uchungu na wanajaribu kila njia ku make sure hausongi mbele. Na majaribu yanapokuja, haleluya, katalia msimamo wako, katalia Mungu wako, katalia imani yako, katalia nabii wako, katalia huduma yako, maana hapo ndipo pana ushindi wa maisha yako. Ukishinda hiyo moja, Biblia inasema we move from one level of glory to another level. Wataka kuenda kiwango kingine, pambana ushinde hayo majaribu, pambana uinuke zaidi ya hapo. Ninajua Mungu atakupa nguvu leo, utainuka leo kwa jina la Yesu Kristo. To be strong also means to stand our ground in the faith of our Lord Jesus Christ. Yesu mwenyewe, maandiko inasema aliongozwa nyikani ili akakule mkate. Ni kweli? Eh? Aliongozwa nyikani akakule mkate.
Kujaribiwa, majaribu. Haleluya. Na kama mwana wa Mungu aliongozwa kujaribiwa, na wewe umevaa huyo Kristo, basi majaribu hayana budi kuja. Lakini kwa sababu yeye aliye ndani yako alishinda, akashinda hata mauti, hata na wewe hakuna silaha itakayoundwa kinyume chako itakayofanikiwa. Yesu aliye ndani yako atakupa uweza, atakupa nguvu, utashinda. Sema ya, piga vigelegele ya shangwe kwa Bwana. Be strong. Danieli 11 mstari wa 32 nasemaje? Wao wamjuao Mungu wao watakuwa nini? Hodari na watafanya mambo makubwa. Mimi naomba Mungu akufanyie hodari, maana mambo makubwa ni sehemu yako, miujiza ni sehemu yako, baraka ni sehemu yako, mwanzo ni haki yako wewe upate hizo baraka kwa jina la Yesu. So to be strong means to understand who we are in the kingdom of God. Self-awareness. Do you know who you are? Unajua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu? Maana Biblia inasema ukijua Mungu wako ndio utakuwa hodari. Kama hujui Mungu wako, basi kuna shida, maadui watakukamata, maadui watakusumbua. Lakini ninaomba asubuhi ya leo ya kwamba Mungu akufanye chombo chake imara. Hautatingishwa, hautababaishwa, hautatetemeshwa. Kwa sababu gani? Unamjua Mungu wako. To be strong is to understand the power in our God. My God. Shadrach, Meshach na Abednego wakaelewa nguvu iliyo ndani ya Mungu wao. Wanasema hata kama atatuokoa, wacha tukae hapa kwa moto. Daudi akajua kuna nguvu ndani ya Mungu wake. Unajua vita ile unapigana ni ya madhabahu, na ili kushinda ni mpaka ujue madhabahu ile uko nayo iko na nguvu kiasi gani, iko na nguvu quality gani. Na mimi ninakuahidi asubuhi ya leo ya kwamba Mungu aliye upande wako, yeye ana nguvu, yeye ana uweza, yeye ana mamlaka. Kuna neema juu yako, utashinda hiyo vita, utashinda. Natangaza mara saba nikisema utashinda, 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 utashinda. Know the power in your God. Maana aliye ndani yetu ni mkuu sana kuliko aliye duniani. Una ufahamu huo utakusaidia. Ukiwa hauna ufahamu inakuwa shida. Na leo nimekuja nikupe ufahamu kwamba kuna mtu anakaanga ndani yako. Hauko peke yako. Hata ukiona ni kama wanakushinda, bado yuko hapo ndani, anangojea masaa yake, na utaona mkono wake, na utaona nguvu zake, na utaona ushindi wake. Mitume wako kwenye mashua, mawimbi yakatokea, Yesu yuko ndani amelala. Wakaanza kubabaika wakifikiria watazama, lakini Yesu yuko pale ndani. Walipojua, walipokumbuka, wakaenda kumwamsha, wakamwambia Bwana, si kitu wewe kuwa tunazama. Walipomwamsha akanyosha mkono, yale mawimbi, ile dhoruba, ule upepo ukatulia. Mimi nakwambia yuko ndani yako, hata kama haujapata leo, Yesu yuko ndani yako. Hata kama haujainuka leo, Yesu yuko ndani yako. Jipatie masaa, jipatie dakika, jipatie muda kidogo. Yesu akishainuka utaona matokeo. Makofi mazuri jamani. Wanaweza wakawa wanafurahia, wanasema wamekuweza, lakini nimekuja nikwambie Yesu yuko ndani yako, anangojea the appointed time. Kuna majira yamewekwa na Mungu ya kuinuka kwako, ya kupata kwako. Kwa ghafla tu watashtuka umechomoka, kwa ghafla tu
Kwa ndege umesafiri uko mataifa ya mbali, kwa ghafla tu watashtuka umefungua biashara nyingine. Kwa ghafla tu watapata habari umejenga nyumba yako. Kwa ghafla tu watapata habari umenunua shamba. Sijui naongea na nani, lakini kuna mambo hapa yatawapata watu wa Bungoma. Kama mko tayari, Mungu yuko ndani yenu na sio Mungu wa kulala. Leo ataanza kufanya kazi, atafanya kazi kwa maisha yenu. Hallelujah. Are you ready for this? Be strong in the Lord. Be strong in the Lord. Daudi, oh my God, ameenda kwa vita, akapigana, akaja na ushindi. Akifika Siklagi akakuta imechomwa, nyumba zimechomwa, wake zao wameenda, watoto wameenda, mifugo imeenda, hakuna kitu kimebakia. Nimekuja leo nikutie moyo, nikwambia kwamba hiyo stage umefika sio mwisho wako. Hata kama wanaona wamekuweza, hata kama wanaona wamekushinda, yuko Jehova atakupa nguvu, utawafuata, utawakamata, utawapokonya vyote. Walipolia, maandiko yanasema mpaka nguvu zikawaishia. Haleluya, haleluya. Change your strategy, my friend. Kama kulia haileti jibu, badilisha, badilisha maombi yako, badilisha kufunga kwako, badilisha ibada yako, badilisha matoleo yako. Kama umeenda na mfumo mmoja na hauleti matokeo yale ulikuwa ukitafuta, nimekuja nikwambie ujitie nguvu katika Bwana Mungu wako. Daudi ndivyo alifanya, aliona kulia haileti majibu, aliona kulia haina msaada. In fact, ilifika masaa wakaokota mawe wakitaka kumpiga Daudi, lakini akajua siri. Nimekuambia vita vyako vinapiganwa kwa madhabahu, madhabahu, madhabahu. Haya madhabahu yako na power, haya madhabahu yako na uweza, haya madhabahu chochote walichukua